Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limezuia rasmi wimbo wa msanii Ibrahimu Musa maarufu kama Roma Mkatoliki unaoitwa Teremsha Bunduki hadi utakapofanyiwa marekebisho. Kwa mujibu wa taarifa rasmi ya BASATA, wimbo huo ulitolewa tarehe 10 Oktoba 2025 chini ya lebo za Kitonzo Medit na CMG Family. Hata hivyo, baraza hilo limeupa wimbo huo daraja la KKR likimaanisha kuwa haukidhi vigezo vya kuonyeshwa au kupigwa hadharani katika maeneo yoyote nchini. BASATA imeeleza kuwa licha ya wimbo huo kutokuwa na upotoshaji, uongo na uchochezi, umebainika kukosa ulinganifu na kanuni ya 25 kifungu cha 6 kidogo B ya mwaka 2018, hivyo kuhitaji marekebisho kabla ya kuruhusiwa kusambazwa. Aidha, baraza hilo limepiga marufuku wimbo huo kuchezwa katika vyombo vya habari au mitandao ya kijamii hadi utakaporekebishwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa. BASATA imeonya kuwa mtu yoyote atakayekiuka agizo hilo atachukuliwa hatua za kisheria kwa mujibu wa kanuni ya BASATA ya mwaka 2018 kifungu cha 25 cha 8 kidogo A na B. Kimsingi Baraza la Sanaa tayari wamekwisha kutoa hiyo taarifa na wimbo wa Roma tayari naweza nikasema kwamba umefungiwa ama upo kizuizini na hutakiwi kupigwa sehemu yoyote ile. Na hiyo hapo taarifa nimekuwekea hapo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Baraza la Sanaa, zuio la wimbo, taarifa ya wimbo, jina kamili, jina la Ibrahim Musa aka Roma, jina la wimbo Teremsha Bunduki, jina la mtozi Kitonzo Medit na SMG Family, tarehe ya kutoka Oktoba, daraja la wimbo uhakiki. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo naweza nikasema, na adhabu atakayekiuka atachukuliwa adhabu za kisheria kama inavyoelezwa katika kanuni imetolewa na Baraza la Sanaa la Taifa siku ya leo. Kimsingi namna hiyo Roma tayari wimbo wake huo upo kizuizini na BASATA wameushusha wimbo huo. Mpaka sasa nikipita kwenye peji zake hapa naona hajaposti chochote zaidi zaidi, anaendelea kuposti promo za huo wimbo wake. Nini maoni yako? Hii ni VOT Media, tumechangamka.